Mimba. Kwa nini baadhi yao wanakataa mimba? Neno kubwa kabisa baya, sumu kwa asilimia kubwa ya wanaume ni ile nina mimba yako. Hapo unaweza kumjua mwanaume ambaye labda hakuwa na lengo la kuwa baba hivi karibuni, jinsi anavyo react. Mimi ni Samson Charles, tutashare mengi sana hapa studio. Niko na Hasna Mwisheshe ambaye ni Mwishehe.
Yes.
Akumbe ni Mwishehe.
Mhm.
Director utarekebisha hapo, ni Mwishehe. So niandika Mwisheshe, huyu ni Mwishehe, mdau wa single mothers. Yeye anajiita CEO wa single mothers hapa Tanzania. Yeye ni single mother na nimemleta kwa sababu huwa anakutana na wadada wengi ambao kimsingi mimba zimekataliwa na kujikuta anakuwa single mother, na ndo anasema hahitaji mtu mwingine. Lakini nitakuwa na kijana anaitwa Ombeni Sanga akiwa ni mdau wa vijana. Kwa mbali sana tutajaribu kushare na Ombeni kama kuna siku umeshawahi kutegwa. Kuna siku Ombeni ushawahi kuambia na mimba yako?
Niliwahi mara moja.
Ikawaje babu?
Mimi nikaitika mama. Sikukataa. Sikukataa kwa sababu inategemea na scenario yenyewe.
Okay.
Yeah.
Nitegemea na scenario.
Yeah, inategemea na scenario yenyewe. Kwa sababu kukataliwa kuna scenario tofauti tofauti ndio zinapelekea mtu kukataliwa. Yes.
Aliyekwambia ana mimba yako ni mtu ambaye ulikuwa na malengo naye?
Kuna vitu vinaweza vikambeba vikamsaidia mwanamke ili asikataliwe. Ni yule sikuwa na malengo naye.
Okay.
Lakini kwa mfumo wake wa maisha, kwa kuwa slay queen, kuwa hivi, yani alikuwa nikasema da, japo ni bahati mbaya, tunaweza tukaenda. Yeah. Na kuna
Hukushtuka?
kushtuka unashtuka, lakini sema kutokana na sehemu yenyewe haikuwa so yani unajua kwamba tunaweza tukaenda, yani tukafanya jambo, yani sema kama ni gari limedondokea kwenye masponji.
Kafanya jambo. Okay. Okay. Kwa hiyo ndio umemuoa ama?
Michakato.
Mbona kigugumizi ghafla?
Mada sio kuoa, ni kukubali mimba.
Of course sio ule. Okay, au mnalea mtoto? Achana masuala kwa. Mnaishi pamoja, mnalea mtoto?
Tunaishi pamoja.
Ndio yuko mpaka sasa hivi. Na ndio huyo mmoja tu ameshawahi kukwambia bwana na mimba yako.
Ndio.
Okay. Na anakutazama muda huu.
Ananitazama ndio.
Okay, sawa. Lakini haukutaka apate mimba kwa wakati ule.
Kiukweli haikuwa mpango. Lakini ndio imetokea.
Yaani wewe haukuwa na mpango, ila ukasikia tu mtu akwambia nina mimba yako.
Ikawa imetokea, lakini na kuna kufuatilia kwanza. Mimi ni mdau wa vijana vile vile, mimi ni mtu wa sayansi vile vile. Uwaga najua kujua, nilijua mimi ndio muhusika. Yaani kuna 100% ambazo zilinifanya nikubali. Sasa nilikubali kwa sababu na huruma au na nini.
Okay.
Ni 100% nikasema hii kazi mimi ni mhusika.
Mzigo ni wako.
Ndio watu wao wanakubali. Na muda mwingine watu wao wanakuwa wana asilimia chache sana, ndio maana wanashindwa kukubali.
Kwa hiyo okay. Wewe nini kilikufanya wengi wanasema uchumi. Unajua mtu hajajiandaa kuwa baba. Unaletea stories za mtoto sasa hizi. Nini kilikufanya uchumi wako ulikuwa unaruhusu?
Uchumi inategemea wewe unaishi.
Ndio nakuuliza wewe hapo, uchumi wako ulikuwa unaruhusu?
Mimi uchumi wangu ulikuwa unaruhusu. Kwani mtoto anakula container nzima?
Labda. Hasna, hii tatizo ni kubwa kiasi gani?
Lakini kabla hujaendelea na mimi, nilikuwa nataka nimuulize hivi nani Ombeni, right? Kuna namna yoyote ambayo unajutia kwamba, au mbali na kujutia kwamba kuna namna yoyote imeharibu mipango ambayo ulikuwa nayo, kwa sababu kila mtu anakuwa na mipango kwamba mimi nitaoa mtu wa namna fulani, yani ameshakuwa amepanga.
Yeah.
Lakini huyo umeshasema kwamba alikuwa ni slay queen na kuna namna ambavyo wewe ilikuwa yani lile halikuwa chaguo lako. Tukienda tu katika maana sahihi,
No, sijasema alikuwa slay queen. Nimesema hakuwa.
hakuwa slay queen. Okay, sawa, lakini haikuwa mipango yako kwamba huyu ndo mwenza wangu ambaye nitakayeingia naye kwenye ndoa, ila kitendo cha yeye kubeba ujauzito kilikufanya ukafanya hayo maamuzi.
Sio kusema haikuwa lengo langu. Unajua watu wanaweza kuwa mko pamoja lakini hamjui kama mtakuja kuwa pamoja, si ndio? Lakini kadri mnavyoenda mnaenda ndio siku ndio mtaanza kuona mbona kwa nini tusiwe pamoja? Sasa ile sehemu haikuwa imefika na ikawa ni hapa nyuma. Sio mcha.
Tuseme tu ni kwamba swala la mimba lilikuja mapema kabla ya.
Nani?
Okay, sawa.
Ndio. Ni kama vile unavyoona moko Kabla ya ile nini.
Okay.
Yeah, na kuna namna lazima useme hivyo kwa sababu usipoangalia leo utatafuta pa kulala.
Hasna, kimsingi up to now japo najiita CEO wa masingle mother, lakini bado una ule upisikali fulani haujaisha. Umeshawahi kupata mimba kwa jamaa fulani ukampelekea hizo taarifa akapokeaje? Labda kwa kumdanganya mani na reaction?
By the way, mimi nina mtoto mmoja.
Okay.
So nafikiri tumuongelee yeye.
Okay, twende kwa
kwamba ilikuwaje baada ya okay. Reaction sijui niseme kwamba ilikuwa ni haieleweki.
Okay.
Unajua kwamba ile unamfikishia mtu habari kwamba nina hali hii, lakini hakwambii ndio, hakwambii hapana, hakwambii kinachoendelea. Yaani yeye tu ni sawa.
Ana freeze. Okay.
Kwamba sawa, lakini hamna kitu kingine cha yani huoni kama huyu mtu hichi kitu ni amekikubali au yani hayupo wazi. Ni kwamba ni sana kitu kimeshatokea, hakuna namna, na yeye hajui cha kufanya. Lakini katika yeye hajui cha kufanya, mimi naamini yeye anajua cha kufanya kwamba tu ni kukifikisha kwangu, kwa sababu mpaka
Kwa mfano wewe sasa, nataka scenario moja. Nyinyi mlipanga?
Hapana.
Ilitokea.
Ilitokea.
Na asilimia kubwa hapa ya mimba tunazozicheki ni zile zinakuta ghafla binivu. Zinaitwa ops baby, yani ops mimba hiyo vup. Sasa kama hukupanga, wakati wewe binafsi umegundua ni mimba imeingia, ulikuwa na majibu kichwani kwamba huyu kiumbe naenda kumwambia hapa nitatimuliwa?
Hapana, mimi kwanza nilijua, yani nilijua kwamba mimba hiyo itakuwepo tangu siku ya kwanza.
Okay.
Ya, kwa hiyo nilikuwa nimeshajiandaa kisaikolojia.
Okay.
Kwamba vyovyote ambavyo yeye angesema nilikuwa niko sawa.
Sawa. Kwa jibu lake hukuwahi kuelewa mpaka sasa hivi?
Sikuwahi kulielewa kwa sababu hata baada ya hapo, yani jibu lake halikuwahi kueleweka mpaka sasa ambapo kijana wangu ana miaka 10, kwa sababu pia hayuko kwenye maisha ya kijana.
Okay.
Alikuwa ni mtu ambaye alijitahidi kuhudumia hudumia hapo mwanzo, lakini bado alikuwa ni mtu ambaye haeleweki ni nini alichokuwa anakitaka. Kwa hiyo kwa sababu mimi nilishafanya maamuzi yangu kwamba hivi itakuwa hivi, sikuwahi kusumbuana naye baada ya hapo.
Okay. Mahusiano yake yenu yalikuwa yanaeleweka lakini?
Yalikuwa yanaeleweka, lakini bahati nzuri, sijui au niseme mbaya, ujauzito ulikuja kupatikana kipindi ambacho mahusiano tayari yameshaanza. Yeah.
Yameshikwa na Ukraine. Ilikuwa dakika za nyongeza baada ya 90 kuisha.
Aha, zile za nyongeza.
Nimekuuliza swali, wewe ni CEO wa masingle mother. Hili tatizo ni kubwa kiasi gani kwa masingle mother unaokutana nao? Kabla hujajibu ile, nijibu swali hili hapa. Unadhani wewe ni single mother kwa sababu mimba ilikataliwa?
Hapana, nafikiri mimi ni kwa sababu nimechagua kuwa. Yeah, kwa upande wangu mimi niliona kama huu upande niko upande ambao una amani zaidi. Yaani niliangalia amani kuliko yes.
Uliangalia amani. Mwamba hapa unataka kuchangia?
Blaza, kuna kitu unajua watu wengi hawajagundua. Kuna wanawake wanawakatalia mimba wanaume zao.
Wanakatalia mimba au watoto?
No.
Wafafanulie.
Mwanamke amepata mimba na John. Lakini anamkataa John, bwana hii sio. Na wewe sio wewe.
Anamtagi mwingine.
Yeye hapo anamtagi mwingine. So wewe. Hiyo naona kufikiri kwenye kichwa cha habari ulikuja.
Mwenye okoto fulani.
Mtu mzito.
Okay, sasa kwa kuwa wewe uko na masingle mothers, nimekuuliza ukubwa wa hili tatizo. Kukataa mimba.
Ukubwa wa hili tatizo ni mkubwa sana kwa sababu single mother wako wengi sana.
Unadhani single mother ni wengi kwa ajili ya wanakataliwa mimba?
Kwa sababu wanakataliwa, yes, na lakini kwa sababu pia yes, kwa sababu wanakataliwa na mwisho wa siku wanaume, yani kuna ambao hata kama anaweza akaikubali mimba lakini anaweza asiwe kwenye maisha ya huyo mtoto. Yani mtu anaweza akakubali sawa mimba ni ya kwangu, lakini baada ya kwamba mimba ni ya kwake hayupo kwenye yale maisha.
Kwa nini wanaume kwa tafiti yako wanakataa mimba? Ama wana sita sita kama huyo uliotuambia kwako?
Mimi nafikiri kitu kimoja kama ambavyo ulimsikiza Ombeni hapa alivyokuwa anasema, yani yeye tu alikuwa kwamba ni mtu ambaye alikuwa na busara kuona kwamba okay, hii haikuwa katika mipango. Tumepanga labda tutazaa 2025, mimba imetokea 2024, nini kifanyike? Kwa hiyo ambayo watu wengi sana ambacho kwa tafiti yangu mimi ndogo ambayo nimekutana nayo Kutokana na watu ambao na deal nao, mara nyingi nafikiri tunakuwa tuko sehemu ambazo sio sahihi. Aha. Na wanawake wengi sisi wanawake wengi tuna ile kwamba anafikiria kwamba ukipata mimba unaweza ukakuta anamsumbua sana. Yaani kuna mwanaume ambaye anamsumbua sana, lakini anaona kwamba njia pekee ya kumfanya huyu mwanaume aendelee kuwa kwenye maisha yangu ni kuzaa naye, kwa sababu nikishazaa naye atataka kumuona mtoto wake, atataka labda kuwa karibu kwa sababu ya mtoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anahisi kwamba kuna mambo yatakaa vizuri.
Okay.
Lakini hiyo ilikuwa ni zamani. Unajua zamani ndio ilikuwa utampa mtoto wa mtu mimba na ni lazima kwamba utamuoa.
Utamuoa, siku hizi
Unaelewa? Lakini siku hizi unapewa mimba, unahangaika na mimba yako, Unasikia tu.
unakomaa nayo. Unadhani kuna baadhi ya wanawake wanategeshea wanaume mimba?
Yes.
Kwa nini?
Ndo kama hivi sasa ambacho
Nadhani
Hiyo nafikiri naweza nikaijibu mimi vizuri kabisa.
tunachokiongelea kwamba Ushategesha.
ndugu mchambuzi.
Vizuri kabisa.
Ndugu mchambuzi.
Vizuri kabisa. Unajua mimi naweza kuwa niko na kazi moja ambayo haina high profile. Sio. Pengine mimi natengeneza chapati pale mtaani, machapati yale, umeelewa? Alafu niko na date na labda na fulani.
Fulani.
Hasa fulani mimi tukiwa katika harakati zetu za mahusiano anakuwa makini kweli kweli. Umenielewa? Anakuwa makini kweli kweli, anakuhakikisha hapati mimba. Anaweza kupiga hata teke. Umeelewa? Lakini kuna upande mwingine ndio anaombewa hata kesho. Sijui umenisoma, kwa sababu ameshapima, ameona yule mtu ana profile kubwa au huyu mtu ananitosha mimi. Unajua watu wanapenda yani wa kwangu yuko hivi, yuko juu fulani, sijui umenielewa? Kwa hiyo cha kufanya yeye ili asimkose mapema kabisa
Anategesha.
anategesha chambo. Alafu
Afu mbona Ombeni unaonekana hauna tukio moja? Kuna unaweza kufahamu tukio lingine la kuambia mtu ana mimba yako nje ya hili la current.
mimi
Unaonekana kama ni mtaalamu wa matukio nje ya hili la chapati yani.
yaani issue ni kwamba unatega ile ukitegemea atakubali, afu mwisho wa siku kumbe ulitegemea kuvua samaki afu ananasa chura.
Kali wa hizi kazi.
Okay, umeshawahi kufanya hiyo jaribio lingine na mimba yako?
La. Yaani mtu akaniambia na mimba yangu. Hiyo ngumu.
Kama umeishi Cuba na una D mbili, utakuwa umemwelewa Ombeni.
Utamuelewa Ombeni vizuri sana.
Tuelekee mkoani Morogoro kwa mwanahabari wetu Mokiwa. Amezungumza na wakazi wa Morogoro. Huu ni mjadala ambao unavuka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Twende tukasikia wana Morogoro wao wanasemaje kwamba kwa nini baadhi ya wanaume wanakataa mimba.
Asante sana hapo studio. Mimi ni Rajab Mukiwa, nipo hapa manispaa Morogoro, na leo hii mjadala wetu tutaufanya nikiwa katika stendi hii ya mabasi hapa Msamvu. Tutakwenda kujadili kwa nini baadhi ya wanaume hukataa mimba. Hivyo niseme ambatana nami uweze kufahamu sababu mbalimbali ambazo wanamjadala kwa siku ya leo watakwenda kuzibainisha. Ipi sababu kuu ya wanaume kukataa mimba?
Sababu kuu ni kwamba mwanamke hana msimamo. Leo mwanamke anakuambia bwana, mimi nina ujauzito wako. Kesho anakuja wewe unamwambia sawa. Kesho unasikia tetesi, bwana yule demu uliokuwa naye au mwanamke uliokuwa naye leo yupo, mbona nasikia bwana ana mimba alafu ya mtu fulani. Na hiyo ipo hususan hawa mademu zetu hapa hapa stendi. Natolea mfano, leo anakuja anakwambia bwana, mimi nina mimba yako. Kesho unamkuta yupo na mwanaume mwingine, wewe utakubali kuilea hiyo mimba?
Kuna baadhi ya wanaume pia wanakataa kwa sababu kwamba hawajajipanga kiuchumi. Hii ni kweli nayo ama?
Hilo sio kweli, kwa sababu kama kiuchumi mpaka mnapanga linatokea hilo tendo, kiuchumi haiwezekani, huo uongo tu.
Yaani kuna baadhi ya wanaume hawajielewi, sababu wanakuwa na wanaume na wanawake, alafu yeye hajui mwanamke ana malengo naye yapi.
Yaani asiojielewa hapo ni nani sasa?
Anakuwa hajielewi mwanaume mwenyewe, kwa sababu huwezi kumchukua mtoto wa kike ambayo huna malengo naye. Mwanamke mwenye malengo na wewe atakukubali vitendo vyako, kazi zako, jinsi mnavyoishi, mnavyokubaliana.
Sawa, pengine mmekubaliana mtaishi, lakini mwisho wa siku kabla hata ndoa mjafunga, huenda ikawa mwanamke kapata mimba na wewe mwanaume ukaikataa ile mimba. Unadhani ni kwa nini inakuwa hivyo?
Inakuwa hivyo kwa sababu yani mtoto wa kike mwenyewe anakuwa mamluki, Huku mtoto wa kike wa kwanza, wa pili, wa tatu ana wanne stendi.
Ndio.
Lazima asikubalike, ila kama mwanamke wake ndio huyo huyo atakubalika tu. Yaani mwanamke mwenyewe atakaa, atafikiria, atamkubali, atasema huyu mtu nipo naye tangia mwanzo mpaka hivi, hawezi kuendea na mtu mwingine wakati we upo naye una malengo naye mpaka anakubebea mimba. Anakuwa na malengo na wewe.
Wengine wanasema kama hali ngumu ya maisha huchangia nayo wanaume kukataa mimba. Kwako wewe unalitazamaje hilo?
Ni kwangu mimi naona kama katika kifikra tunakuwa tupo tofauti wanaume, kila mtu anafikiria kwake. Mtu anaweza kujua huyu mke nipo naye mimi ana wanaume wangapi stendi, ana mwanaume huyu, ana mwanaume yule, ndio maana anamkataa. Lakini kama upo naye wewe mwenyewe hawezi kukataa.
Mnapokuwa kwenye mahusiano mnakuwa mnaaminishana, unajua. Lakini kuhusu ni kwamba sisi watu ambao tuko stand, tunakutana tuko hapa stand. Yaani wanawake zetu tunawapata stand. Ni abiria wengine tunaelewana, wengine labda ni majirani zetu. Ndio maana tunapokuwa tunakutana tunakimbilia kuseksi kuliko hata kwenda kupima. Sawa. Kuchekiana. Baadaye unakuja unakuwa kwenye mahusiano, mnakuwa kwenye mahusiano mna miezi mitatu, lakini mwanamke wako unaweza kukuta na mimba ya miezi 4. Lakini yeye anachokifanya akuambii kama ana mimba nyuma. Ile anakuambia hajaziona siku zake ni mwezi wa mbele. Baadaye unajua kuna kitu kinaitwa hasira. Hamwezi kuishi milele bila kugombana. Mkishagombana hasira zinaongea ukweli. Unaona ambao inatakiwa wasikilize watu wawili, mtu ambaye amelewa na mtu ambaye ana hasira, watu ambao wanaongea ukweli. Mwanamke akilewa anaongea ukweli, akiwa na hasira pia anaongea ukweli kwamba mtoto mwenyewe sio wako. Baadaye hasira kisha akwambia hasira, lakini kitu cha kwanza ambacho alikiongea kile cha ukweli. Hilo la kwanza. La pili, wanawake wanakuwa wana mfumo wa kuiga maisha, unajua eh? Wana mfumo wa kuiga maisha. Wanashindwa kuangalia mfuko wa mwanaume wake, kwamba kwa sababu rafiki yake mtoto wake anamfanyia kitu fulani, anaforce naye umfanyie kitu fulani. Bila hivyo nakwambia mwachie mwanao. Yaani ugomvi unakuwa mkubwa ndani ya nyumba, mwezi kuelewana kwa sababu ya maisha ambayo anaishi fulani, anataka muishi.
Hapa mimi naweza kubisha hodi sasa hapa kwa wahusika, sema si wahusika, hawa ni baadhi ya wanawake. Bana, habari yako?
Nzuri.
Ipi sababu kubwa hasa baadhi ya wanaume kukataa mimba? Kwanza na jina lako.
Yaani nashukuru mada imekuja kwa usahihi kabisa. Wanaume wanakataa mimba kutokana na kukwepa majukumu yao. Sasa hivi changamoto nyingi zinakuja kwa sababu ya mwanaume kuto kujielewa, na wanaume wengi tunaona vijana wa sasa hivi wanapenda kulelewa. Hiyo ndio inakuwa changamoto kubwa. Anakupa mimba, akishakupa mimba, unapomwambia kwamba mimi nina mimba, anaanza kwamba kwa nini umebeba mimba? Sasa huwa najiuliza kwamba kwa nini hujabeba mimba wakati anaanza hicho kitendo hakusema kwamba mimi bwana sihitaji nini mimba, alafu pia hakuzingatia labda kanuni za kiafya, labda ameenda hakuvaa kinga. Kwa hiyo imekuja kupatikana ile mimba, lazima mimi na yeye tuwajibike kulea yule mtoto. Lakini yeye utakuta ananiacha mimi, anaenda tena kutafuta mtu mwingine pia, ambaye huyu mtu mwingine anaenda pia naye kuzaa naye. Kwa hiyo nafika hatua mimi nakuwa nafanya yale majukumu, yani yanakuwa nafanya kwa spidi, yani ambayo nakuwa nashindwa. Hatimaye mtoto wangu utakuta nimeingia katika majaribu na changamoto ambazo ni nyingi mno, ambazo zinakuwa zinanishinda kulea yule mtoto.
Unapoanza mahusiano yoyote lazima pawe na makubaliano. Kama hapana makubaliano, mtu akibeba mimba lazima akataliwe. Lakini kama mimi na wewe tumepanga tuzae, ndio hivyo. Baadhi ya wanaume huwa wana tabia chafu. Anaweza ana tabia tu chafu, yani ni hivyo tu, yani kishabeba mimba yake tayari anaweza akakukataa akakwambia kwamba mimba sio yangu, mimba labda ya mtu fulani, labda mtu mwingine.
Kivipi?
Atakuachia mimba yako, utajifungua, utakapojifungua mtoto kakua akawa mkubwa, ndio utamwona anaanza kujisogeza sasa. Anataka naye sasa hajiweke kuwa yeye ni baba, pasipo kuangalia kuwa ulipokuwa na mimba na ulipokuwa umejifungua ile mimba ulikuwa unahangaika peke yako. Wanaume wengi wako hivyo, lakini hiyo mimi nasema tu ni kuto tu kujitambua na kutokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini kama umejitambua huwezi kufanya ujinga wa design hiyo.
Mchangiaji hapa Amina Benjamin anasema baadhi ya vijana siku hizi wanataka kulelewa na mashangazi. Kwako hii unaielezeaje?
Hii ni kweli, vijana wengi sasa hivi wanapenda kulelewa, kwa sababu hata katika mahusiano ya kawaida, mtu unaingia kwenye mahusiano unakuwa na kijana boyfriend wako katika huduma tu za kawaida, yani Hakupi hela kwa sababu mtu unapokuwa na rafiki wa kiume, maana yake msaidiane katika majukumu yote. Anapokuwa mtu wako lazima atabeba nusu ya majukumu yako, atajua unaumwa, naomba hela, naumwa, ingie hospitali. Lakini mtu namwambia mimi mwenzako mimi naumwa, najisikia vibaya, anakwambia ah, sawa, badala ingie mfukoni akupe hela, mwenzako mimi simu yangu imeharibika, ah, sawa, utanunua nyingine au utatengeneza nyingine. Yaani yeye kama yeye asimami katika majukumu kama mwanamume. Kwa hiyo na ndio pale inapochangia pia upande mwingine, kwa sababu yeye mwenyewe pale alipo anataka alelewe. Kwa hiyo yeye kama yeye anashindwa kukidhi kwenye mahitaji yake. Kwa hiyo ni kweli na mifano hai tunayo, wanaume wengi sana sasa hivi hususan vijana wanapenda kulelewa. Hili ni kweli kabisa.
Wanaume hususan vijana, nasema wengi wao wanapenda kulelewa. Ehe, lakini sasa nikirudi tena hapa sasa, je, wanawake kama wanawake wanajua sheria pindi wanapokuwa wamekataliwa ama matelekezo na zile mimba, wanajua sheria?
Sheria wanazijua na wanajua wafuate wapi, lakini kulingana na ile majukumu ambao wamekuwa wameachiwa pale, mtoto unajifikiria leo hii nianze kutoka, nianze kwenda polisi, au nianze kwenda kwa mwenyekiti, au nianze kwenda kwa mjumbe, au nianze kwenda ustawi wa jamii, unakuta napoteza nini? Napoteza muda wa kuweza kulea familia yangu ambayo ile nishatelekezewa. Kwa hiyo mimi nakuwa naondoka pale naenda kutafuta biashara. Sasa wakati mwingine ambao sio mimi, baadhi ya wanawake sasa wanakuwa wanaenda kufanyaje? Kudanga. Katika kule kudanga ndio ipo wanapokutana na majanga makubwa ambayo unakuta sasa hawakutegemea, wanajua anapata hela, kumbe wanaenda kubeba malazi, wanaenda kuhangaisha watoto, na mtoto saa nyingine anakuwa anarithi kwamba anaona mama anaingia na watu tofauti tofauti, lakini ukiangalia chanzo ni nini? Chanzo ni cha yule bwana ambaye ameniachia mimi ile familia ambaye tayari ameshanipa. Anaanza tu kujivunia, mimi fulani nina mtoto naye, nimezaa naye, mtoto yule ni wa kwangu. Lakini ni wa kwako kivipi? Hujui sabuni, hujui mafuta, hujui mtoto kwenda kula, hujui kitu gani. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi sana ambayo wanawake tunajiumiza, ndipo inapofikia unakuta sasa hivi wanawake tunachukua maamuzi ambayo ni magumu, yanatuathiri kwa afya, yanatuathiri kisaikolojia, tunapata mpaka magonjwa ya sonono. Umeona, mawazo yanakuwa ni mengi, ni kwa sababu ya wanaume. Mimi nawaambia wanaume, kama ulizaliwa mwanaume na Mungu kasema mwanaume atakula kwa jasho. Kwa hiyo hilo jasho walitumie, walitafakari kwa kina. Mwanaume tafuta kwa jasho, acha mambo haya ya kutaka kulelewa, acha mambo ya kukimbia majukumu yako. Mwanaume fanya kwa jasho, tafuta kwa jasho, hudumia familia yako, kuanzia mwanamke uliyekuwa umempa mimba na mtoto uliyemzalisha. Tunza familia yako, aende shule, asome, afanye kila aina ya mahitaji yako, ukiwa wewe ni kama ni baba.
Sawa, unaambiwa mwanaume utakula kwa jasho, kwa hivyo pambana, tafuta ajira, fanya unaofanya ili mradi basi familia yako uweze kuitunza na kuepusha hizi changamoto ambazo zimeweza kuzungumzwa hapa katika mjadala wetu kwa siku ya leo. Mimi ni Rajab Mokiwa na kurejesha tena studio kwa wenzangu ili mjadala huu uweze kuendelea kwa siku ya leo.
Asante sana Rajab Mokiwa akiwa hapo Morogoro Msamvu hapo kumechangamka kweli kweli. Mjadala huo na umesikia wana Morogoro wakizungumza kwa nini baadhi ya wanaume wanakataa mimba. Wanaume wamejitetea, wanawake nao wanajitetea. Kila anayeomba ngozi anavutia kwake. Karibu sana, tunarejea hapa studio Mikocheni, Dar es Salaam, ukiwa nami Samson Charles, niko na Hasna Mwishehe na ambaye ni mdau wa Single Mothers, lakini Ombeni Sanga. Ombeni ashaye kutegeshewa. Sio kutegeshewa.
Hapana, hapana.
Ashaye kuambiwa kwamba nina mimba yako, afu akakubali huyu jamaa. Yani mmoja kati ya wanaume wachache sana, mmoja kati ya 99 ambao tuna.
Kwa kweli.
Ukiwasikia wanawake wenzako pale Morogoro umejifunza nini Hasna?
Yaani mbali na kusema tu nimejifunza nini Samson, nafikiri mimi nimeshajifunza mengi kwa sababu ni vitu ambavyo navisikia kila siku na naona, lakini na mwisho wa siku inabidi tu sisi wenyewe ndio tuwe makini.
Kama umekiri kwamba kuna wanawake ambao baadhi wanawategeshea wanaume mimba. Mtu anamwona Sam nampenda, mwingine anakutumia message hapo anampenda sana. Nani?
Juliana.
Juliana. Anafanya juu chini anategesha mimba. Lakini mwingine anaangalia uwezo wa mtu.
Kule Ulaya wachezaji wanapata shida sana hizi kesi.
Yeah.
Kesi zinafunguliwa, bwana alinibaka, kumbe walikubaliana. Tunaona mkumba Ronaldo na kadhalika.
Yeah.
Kama tatizo ni hilo, kumbe nyie pia mnachangia. Hakuna wa kulaumu hapa katikati, si ndio?
Mimi huwa mara nyingi sana nasema likitokea swala la mimba ambayo haijatarajiwa, napenda kuziweka hizi lawama kwetu.
Nyinyi wanawake mnajila.
Yes.
Oh, bwana unasikia
Mimi ni mwanamke, sisemi kujilaumu, lakini nasema kwamba napenda
Anaongea ukweli huyu, apewe muda.
apewe muda.
Apewe muda, anaongea ukweli.
yes, napenda kuweka hizi lawama kwetu kwa sababu unajua sisi ndo tunapaswa kuwa makini sana.
Tumpe muda.
Yaani mimi sipo tayari kuzaa sasa hivi, mimi sipo tayari sasa hivi kuwa mama, nina mipango 1 2 3 haijakamilika. Inabidi niwe makini kwa sababu mimi najua kuanzia mzunguko wangu unavyoenda. Tuseme labda sijui, lakini napaswa kuwa makini. Kinga zipo nyingi za kuzuia hiki kitu kisitokee. Lakini mpaka ikifikia hatua kwamba umeruhusu na umejiachia, maana yake ni kwamba uko tayari kupokea lolote linalokuja. Hili linazungumzia kwa sisi ambao tuko nje ya ndoa. Kwa sababu kuna wengine wapo ndani ya ndoa lakini sio kama hizi changamoto haziwapati. Sijui kama unalifahamu hilo Samu.
Najua.
Yes, watu wako ndani ya ndoa lakini mimi sikuwa nimepanga kwamba haya mambo yawe sasa hivi bado sijui, yaani hivi vitu vipo.
Tupate mtoto saizi.
Lakini nazungumzia sana sana kwa sisi ambao tuko nje. Huko kwenye ndoa mimi sitopagusa.
Okay.
Sijaingia.
Unakaribishwa.
Kwa hiyo kwa sisi ambao tuko nje ni sisi tunapaswa kuwa makini. Na mara zote mimi huwa nawaambia wakina mama kwamba inatokea hili swala la kubeba ujauzito, ni wewe uwe tayari, sio kwa sababu Samu anataka, sio kwa sababu Samu ameniambia kwamba naomba unizalie au nataka tuzae kwa sababu ya 1 2 3, na wewe ukakubali kwa sababu Samu alitaka. Ikitokea umekubali, maana yake ni kwamba hata wewe umejiandaa kisaikolojia kupokea chochote ambacho kitakachokuja. Unaona kama mimi nilikwambia kwamba tangu siku ya kwanza nilijua.
Kisaikolojia.
Nilijua kwamba kutokana na hii siku na nini hapa lazima mzigo umeingia.
Mzigo umeingia. Na ulikuwa unaweza kuzuia lakini kuzuia.
Hiyo unaona, ndio hicho ambacho naongelea kwamba ni utayari. Na ndio maana hata hivyo kutokea sijai kumsumbua mtu, ni miaka 10 sasa.
Okay.
Sijawahi kuhangaika.
Umejisingle mother. Okay, sasa Ombeni, issue ni kwamba hapa huenda wanaume wako tayari kulea mimba, lakini kumbe timing za baadhi ya
Kuna wengine huwa wanazila.
eh?
Yaani akapata mimba anakutunisha kama vipi mimi taweza mwenyewe tafutaweza mwenyewe. Unaona?
Yaani
Kwa hiyo
Sasa hiyo.
anayetunisha ni mwanamke au mwanaume?
anakukataa mwanamke.
Sasa wanawake pia,
Anataka abebe, yani yeye ndio kataka mwenyewe, anataka abebe mwenyewe hiyo kitu.
sasa kuna kitu kimoja hapo pia Ombeni kwenye hiyo ya kuna wanawake wengi sana ambao wanafikiria, yani na naongelea wanawake zaidi kwa sababu wasije wakaona kwamba labda mimi niko kutetea, mimi niko kwenye kusema ukweli.
Kwa anataka
Haijalishi nini, lakini naongelea uhalisia kutokana na hawa watu ambao mimi nimedili nao kwa muda mrefu na naliona hili tatizo lipo, na tatizo bila kulisema hatuwezi kulitatua. Kwa hiyo ni lazima tuseme, hata kama ni ukweli mchungu na unauma, lazima tujue. Wanawake wengi sana wanafikiria kwamba kumbebea mtu mimba au nikishakuwa na mimba ya mtu anaweza kumpelekesha ambavyo anataka.
Okay.
Hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho kinafanya hata wanaume wengi sana wanakimbia. Yaani anaona kwamba nataka hivi na hivi, labda kama kwenye mahusiano anataka ampelekeshe ambavyo yeye anataka. Yaani anataka yule mwanaume awe vile ambavyo yeye anataka. Kwa hiyo ataanza dharau, ataanza kama ni kiburi, ataanza kama kurushiana maneno.
Lakini ni mambo ya mimba. Unajua mimba zina reaction nyingi.
Wakati
Mimi kuna mjamzito mmoja alikuwa anakaa choo cha shimo, anatulia hivi. Kawaida tu maisha yanaenda.
ila haya
Hata hizo tabia.
hizo tabia sawa, lakini kuna wengine wanaendelea nazo hata mpaka kujifungua.
Wanaume wale. Baada ya sasa.
Yes, yani hata baada ya kujifungua kwamba ana mtoto wake.
Okay. Sasa huenda yakawa ni matatizo ya baadaye sana. Lakini lile neno na mimba yako kama ambavyo tumeandika kwenye ukurasa wetu wa Facebook pamoja na Instagram hapa, maoni ni mengi sana. Huyu The English Master anasema mwanaume aliyekamilika hakatai mimba wala mtoto, kwenye Instagram yetu ya East Africa TV. Lakini amejibiwa na Huruku Junior _TZ Instagram akimwambia mwanamke awe anaeleweka.
Kama nilivyosema mwanzo.
Lakini Amos Matias 114 amemjibu The English Master Instagram, amemwambia wewe hajakukuta.
Sasa
Hiyo ni reply inayoendelea kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa East Africa TV.
Kumbuka tuko live kupitia YouTube channel ya East Africa TV. Tuko live kupitia Facebook ya East Africa TV. Tunarejea muda mchache ujao.
Kushiriki kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kwenye 5SELEKT na Kipenga Extra.
Jumatano hii kwenye Lenzi.
Kuna muda madaktari walikuwa wanahisi vitu vingine, lakini hawakugundua haraka kama ni saratani.
Kansa ukiwahi inatibika.
Watu mtaani wanaamini mtu akipata saratani basi kinachofuata ni kifo.
Saratani inatibika vizuri, ndio maana watu wamesoma.
Eyo kibia, polisi maskani wakivamia.
Wanahisi kama ugonjwa wa kansa ni ugonjwa wa watu fulani tu hivi, labda watu wazima fulani.
Ukitafuta taarifa, takwimu, ukweli, basi umeitafuta. EATV saa 1.
101.1 East Africa Radio. East Africa Radio. Mbeya. East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Asante sana kwa kuendelea kufuatilia huu mjadala. Mimi ni Samson Charles, nipo na Hasna Mwishehe ambaye ni huyu ni CEO wa Masingo Mother. Ukitaka single mother
Sio kwa namna hiyo.
Yaani ukitaka kufahamu maisha ya single mothers wanapitia nini, wameanzia wapi, yuko Hasna. But amefanya jambo zuri sana kwa kutanisha, kutiana moyo, sije ukaona kwamba hiyo hali ni ya kutengwa. Sasa kuna kipande ukikimega ni watu ambao mimba zikataliwa, lakini kipande kingine kuna sababu zingine. Ndio maana Hasna tuko naye hapa. Lakini niko na Ombeni Sanga, ni kijana ambaye yeye alikubali mimba. Huenda kwa mujibu wa Cuba na D2 hataki kutuambia taarifa zingine.
Afu mheshimiwa, unashajuaga ile ya kwamba Kuna baadhi ya jamii wanasema waga wanatishiana, sijui wanasema ukikataa mimba unaweza kukuta namna fulani, kuna siku ukaamka tumbo limekuvimba.
Sanamu lake inabidi lijengwe huyu sehemu.
Unajua zile mambo ni kama wanatishiana Uswahili.
Hiyo hiyo labda ukata mimba za Sumbawanga.
Aha.
Mimba za huku.
Sumbawanga.
Inaweza ikawa. Sasa hii issue ni kubwa sana. Tuelekee pale mkoani Manyara, tunakwenda kuungana na mwanahabari wetu Kimati ili kuona na wana Manyara wao wanasemaje kwamba kwa nini baadhi ya watu wanakataa mimba.
Baadhi ya wanaume.
Baadhi ya wanaume.
Ukisema watu wanajumlisha hapo.
Haya bana, twende hapo mkoani Manyara.
Mtazamaji, nipo mjini Babati yalipo makao makuu ya mkoa wa Manyara. Hoja kubwa ambayo ipo mezani hii siku hii ya leo ni kwamba ni kwa nini wanaume wengi wanakataa mimba pindi wakiwa katika mahusiano. Na hapa nitaweza kuzungumza na wadau mbalimbali kutoa maoni yao kuhusiana na mjadala huu. Moja ya jambo ambalo tutazungumza siku ya leo ni kuhusiana na kwa nini baadhi ya wanaume wengi kukataa mimba. Na tukianza na kijana ambaye yuko pembeni yangu, atatueleza, atajitambulisha, lakini pia atatueleza ni kwa nini baadhi ya wanaume wengi wanakataa mimba.
Sababu kama mada yako inavyosema, kwa nini wanaume wengi wanakataa mimba, sababu inaanzia kwa mwanamke.
Ndipo inamfanya mwanaume anakataa. Mwanaume anaweza akaangalia kwamba huyu mwanamke ananiambia ana ujauzito wangu. Unapiga hesabu, huyu mtu nimekutana naye mara ngapi? Lakini pia licha kupiga hesabu kwamba nimekutana naye mara ngapi, huyu mtu mwenendo wake ukoje? Ni mtu wa namna gani? Maisha yake yakoje? Inaweza kawa ni mtu mambo mengi, yuko huku yuko huku, mwisho wa siku ananasa pa kunasa, alafu anaangalia pa kuponea ni wapi, anakuja mzigo na kutupia. Ndio maana wanaume wengi wanakataa. Lakini kama mwanaume ana uhakika kwamba huyu mtu kweli nimekutana naye ananiambia ujauzito, akipiga hesabu zake, akimwangalia kweli huyu mhusika yuko hivi, anakubali. Lakini kuna mtu amekataa, juu hesabu zake zimekataa, lakini pia sababu zote zinaanzia kwa mwanamke, kutokana na mwanamke mwenyewe alivyo.
Ni Chazi ametoa maoni yake, lakini je, hayo aliyoyazungumza ni kweli? Tuna dada lakini pembeni hapa atatuambia, je, aliyozungumza ni kweli? Inaweza ikawa ni sababu ya mwanaume kukataa mimba?
Mi naona alichokisema kaka hapa ni sawa na yuko sahihi kwamba mwanaume anakataa mimba kwanza kutokana na mwanamke mwenyewe aliyekutana naye hivyo. Sababu nyingine pia ya mwanaume kukataa mimba, mi naona wanaume sasa hivi wanashiriki tendo la ndoa kwenye, yani wanashiriki mahusiano wakiwa kwenye umri mdogo. Kwa hiyo inampelekea yeye kuona atapata majukumu ambayo yatakuwa nje ya mfumo wa maisha yake. Kwa hiyo inapelekea yeye kukataa mimba kwamba nitaenda kuwa baba, huyo mtoto anatakiwa kulelewa, nitamlea vipi, nitafanya nini? Kwa hiyo inaweza kuwa sababu pia ya wanaume kukataa mimba.
Lakini pia kinachowafanya wanaume wengi wanaingia kichakani kwa kukimbia, cha kwanza kabisa ni sababu za kiuchumi, kwa sababu wengi wao wanakuwa hawajajipanga kimaisha, kwa sababu mtu anaanza mahusiano lakini swala lake la kiuchumi halijakaa vizuri na saikolojia yake bado haijawa katika mfumo kusema kwamba sasa huyu binti wa watu nataka kumuoa. Mnajaribu, hatimaye anakuja kukuambia tayari mambo yameshatiki. Sasa hapo unafanyaje? Lazima ujipange kisaikolojia. Ukiangalia kwanza, huna hata room ya kuishi. Vijana wengi unakuta hata hana room ya kuishi, anaishi kwao, anakula kwa baba, anakula kwa mama. Hiyo ni moja. Kwa hiyo uchumi unachangia kwa asilimia kubwa wanaume wengi kufanyaje? Kukimbia yale majukumu ambayo tayari. Na imagine pale mwanamke anapokuambia baby, I have surprise, nina surprise yako. Alafu then baadaye ukishakutana naye mkiwa mmekaa chemba anakuambia baby, guess what? Niko na mimba. Sasa kinachofuata hapo, response ya mwanaume alikuwa ana furaha, lakini ghafla sura inabadilika. So ni swala la mchakato sana. Kwanza kuna sababu za kiuchumi, kuna sababu za kijamii, kuna jamii nyingine ambazo ukienda nyumbani kusema kwamba tayari na msichana fulani kashapata ujauzito, swali unaulizwa na wazazi, ni msichana kutoka wapi? Pengine kama wazazi hawajaridhia ile pale, pia nao wanaanza kucrash pale, wanasema hapana, tukubali huyo msichana. Kwa hiyo unafanyaje? Inabidi uingie mitini. Kwa hiyo ziko sababu nyingi sana za kijamii, za kiuchumi na za kimahusiano pia ambazo zinafanya watu wanakataa majukumu yao.
Nina ujumbe wako. Ujumbe gani? Mimi nina ujauzito. Ujauzito ambao hakuweza kupanga kwa watoto wawili. Kwa hiyo swala la uchumi pia ni moja kati ya sababu zinazochangia. Lakini swala lingine, kutokana na mfumo wa tabia za mabadiliko ya maisha pia yamechangia kuwepo kwa masuala kama haya. Nakumbuka wakati nilipokuwa kijana au mtoto mdogo, wazee walikuwa wakiingilia kwamba wanaposikia kwamba mtoto binti yao amepewa mimba, pande zote mbili zinakutana kuweza kujadili namna gani wameweza kukutana. Lakini swala hili halipo, hasa kutokana na nini? Maadili yameshuka. Wazazi waliozaliwa miaka 50 wamekuwa chanzo kinachochangia kwamba hawakuweza kuwalea watoto wao vyema, na ndio wazee wa leo. Tofauti na wazee waliozaliwa miaka ya 40 kurudi nyuma, wao wameweza kusimama katika mfumo mzima wa maadili na kukemea. Lakini vijana au wazee wa leo ambao ni wazazi waliozaliwa miaka ya 50 wameshindwa kabisa kukemea, na hii ni moja kati ya sababu sasa kila mtu ana, yani kwenye mji kama huu unakuta kwamba kila mtu ana ndevu, kwa maana kwamba kila mtu anaamua yale anayotaka kufanya, na utakuta kwamba hata kwa upande wa familia hawakemei, wanaona ni sawa tu kwamba mtoto wetu bwana, ukienda huko Goroa amekwenda kuzaa na binti, au baba wa kule anajua kwamba binti yake anaishi na kijana hapa Babati, unakuta wala mzee hakemei, anaona ni jambo la kawaida. Kwa hiyo haya yote yanatokea, na ndio maana unaweza ukienda hata maeneo ya shuleni kule, mtoto wa form 2 form 1 anajua namna ya kumeza vidonge, sio anaita P2 nafikiri P2, namna ya kutoa mimba. Lakini vile vile unaweza ukakuta baba na uwezo wake, ana uwezo tu mzuri wa kuweza kutunza familia yake, anamshawishi binti, binti anaingia kwenye uhusiano na binti, jinsi alivyochanganyikiwa, kwa sababu huyu bwana labda ana kipato kidogo na kausafiri, anaingia sasa katika mkumbo huo, lakini si kweli kwamba anaweza akaolewa na yule jamaa. Sasa linapofumka sasa kwamba swala la mimba, unamkuta yule bwana anakataa kwamba hapana, huu ujauzito sio wa kwangu.
Tafuta mwingine, mbona nilikuona na jamaa mmoja pale kwenye baa fulani mkiwa mnakunywa mnakula kuku, leo unanipaje, unanishikishaje huo mzigo? Kwa hiyo ndio inakuwa ni moja kati ya sababu hizo zinazochangia kwamba kwa nini vijana wengi wanakimbia ujauzito. Wasichana nao hawajatulia kwa kiwango kikubwa, wanarukaruka. Leo ukiangalia kwenye simu za wasichana utakuta hakuna majina kamili, unakuta kuna P, kuna L, kuna J. Ukimuuliza huyu ni nani, unaweza ukawakuta mtu kaandikwa nyani, unaona, au pumbavu. Lakini pumbavu ni nani? Anamdanganya mtu anaishi naye, lakini kwa upande wa pili ana mwanaume mwingine. Sasa hakuna mwanaume mjinga anaweza kukubali ujauzito wa mtu mwingine. Kwa hiyo na ukiangalia katika huduma zetu za utoaji wa nani, hakuna swala la upimaji wa vinasaba, na ndio maana unakuta wanaume hawashikwi katika mchakato huo wa kupeana mimba kwamba umenipa ujauzito. Lakini kama kungekuwa na mfumo sahihi na gharama zikashushwa, basi watu wangeweza kwenda kupima vinasaba kule, kwa maana DNA. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba masingo mothers wamejaa, masingo babas wamejaa. Kwa hiyo kila mtu anamuogopa mwenzake. Kwa hiyo ni dhahama kubwa ambayo kwa dunia ya leo, si Tanzania tu, hata ukienda Kenya huko ndio hakufai, ukienda Uganda ni matatizo tu.
Sababu kubwa nyingine imeibuka ni kwamba ni malezi mabovu ya familia. Ndio maana wengi wao wanaweza kukimbia mimba nyingi ambazo wameziweka kwa wanawake. Lakini nazungumza na mdau mwingine atueleze, je, vipi kuhusiana na swala zima la wengine wanasema kwamba wasichana wanawategeshea wanaume mimba ikiwa mwanaume hajajiandaa kulea mimba?
Watoto ambao wamelelewa vizuri katika malezi mazuri, ina maana kwamba wanawashirikisha sana wazazi wao na wanawapa miongozo ya jinsi ya kuishi. Na kama mwanaume amelelewa vizuri, hata kama ikitokea kwamba ameambiwa ana ujauzito, msichana ana ujauzito wake, hata kataa mimba, bali atafuata ile miongozo inayotakiwa kwa kuzingatia sheria na taratibu za mila husika, na wataweza kuishi vizuri kwa sababu tayari watakuwa wanasimamiwa na wazazi wao. Lakini unakuta mitindo ya maisha ya sasa hivi, kwa mfano katika hii wilaya ambayo tuko nayo hapa sasa hivi, wanaona ni sifa sana msichana mdogo kuwa na mtoto mwenzie, na tumesema hata wazazi wenyewe hawashtuki, ili mradi tu kwamba wanaona amezaa na fulani, mtoto wa kwanza atamchukua, wazazi watamchukua, watamlea, atazaa na kijana mwingine, anaweza kaenda na mwendo huo hata kwa watoto watatu wanne, na bado akapata mwanaume mwingine ambaye akambambikizia ile mimba, na wazee wakasimama kidete kutetea kwamba hii mimba ni ya kwako, ni ya kwako, na ikamfanya yule kijana aingie kwenye ndoa ambayo hakuitarajia. Matokeo yake maisha yakawa magumu katika muundo wa maisha. Lakini mi nasema wangekuwa kama wazazi nao wanakemea hivyo vitendo, ina maana kwamba kungekuwa na amani, ndoa zingekuwa zinafungwa, ndoa ambazo zinatarajiwa, na kwa misingi hiyo kusingekuwa na watoto wa mitaani au watoto waliotelekezwa.
Wanawake wanajua sheria ya mwanaume kukataa mimba.
Alafu tusikilize masikioni kama tumeboronga au.
Wanawake kufahamu sheria kwamba baada ya ujauzito nini kinachofuata, nafikiri kwa kizazi sasa hivi wanafahamu, kwa sababu tuliwahi kuona mfano kwamba mtu anamwambia mwenzake, hey, wewe ustawi wa jamii, kimbilia ustawi wa jamii, kwa sababu tumnyooshe, sasa anataka kukimbia hiyo mimba, atalea. Wakati sasa mnafanya mbona tulikuwa wote sasa hivi, lakini hataki tunani. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kwenda baada ya mimba, endapo mwanaume akakataa, watu wanafahamu pa kukimbilia sio polisi, sio mahakamani sana, ni ustawi wa jamii. Maana watu wakikimbilia mahakamani kwenda kusema kwamba kuna mwanaume kanipa mimba, halafu hataki majukumu, mahakama yenyewe itakushauri kwamba urudi kwenye vyombo husika ambavyo lazima urudi hatua ya kwanza ambayo ni ustawi wa jamii. Baada ya hapo ndio andiko litoke liende mahakamani ili uweze kushurutishwa kisheria, uweze kukubaliana na yale majukumu.
Kwa ujumla mi naona yaani wadada wengi hawafahamu sheria, kwa sababu kikubwa wanachokikimbilia baada ya mwanaume kukataa mimba ni kuitoa ile mimba. Kwa hiyo angekuwa anajua sheria kama huyu mwanaume amekataa mimba yangu, natakiwa kufanya kitu fulani na fulani na fulani, sidhani kama angekimbilia kutoa mimba.
Yaani angeenda kufuata zile sheria, utaratibu ukafuatwa, lakini hawajui, ndo kwa maana wengi wanakimbilia kuzitoa mimba ambazo zinakataliwa.
Mjadala huu ni urudisha studio. Mimi ni Roda Kimati kutoka mkoani Manyara, wilayani Babati.
Ile kampeni yetu ya Namthamini hii hapa katika msimu wa 8 sasa. Haikuwa rahisi kuwaweka watoto wa kike shuleni katika mikoa 20 Tanzania. Hili limefanikiwa kutokana na michango yenu wa Tanzania. Mwaka huu East Africa TV Limited tuna furaha ya kuungana na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA katika kuhakikisha mtoto wa kike anapata hedhi salama, ikiwa inamaanisha kwamba mtoto wa kike anapata elimu sahihi ya hedhi salama, anapata huduma katika mazingira salama yenye miundombinu ya vyoo vyenye usiri, maji safi na salama, vifaa salama vya kujistiri na utupaji salama wa vifaa vya hedhi vilivyotumika. Tunawakaribisha wadau mbalimbali kuchangia kampeni ya Namthamini kwa kutoa taulo za kike, vifaa vya ujenzi wa vyoo na maji safi na salama, ili kuhakikisha mtoto wa kike anapokuwa kwenye kipindi cha hedhi anakuwa na furaha na amani ya kuendelea na masomo yake. Unaweza kuchangia kupitia M-Pesa lipa namba 5999900 au Airtel Money 0787633313 na majina yatasoma East Africa Television au CRDB account number 0150431938200 na jina ni Namthamini. Pia unaweza kuleta mchango wako wa taulo za kike, fedha au vifaa vya ujenzi kwenye ofisi zetu za East Africa TV zilizopo Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Namthamini, nasimama naye.
88.1 East Africa Radio Dar es Salaam.
East Africa Radio.
East Africa Radio, together tunawakilisha.
Asante sana. Asante sana kwa kufuatilia mjadala. Mimi ni Samson Charles. Na umetoka kumsikia Roda Kimathi akiwa pale mkoani Manyara katika wilaya ya Babati, na zimetoka sababu za kwa nini baadhi ya wanaume wanakimbia mimba. Na hiyo vile vile tumekurusha kutokana na story ambayo tumeirusha kwenye EATV saa 1, ikionyesha asilimia kubwa ya wanawake wanachanganyikiwa pale ambapo wenzao wanawaambia hiyo mimba mimi siitambui. Huko hapo. Moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook nikijaribu kutazama maoni ni mengi kweli kweli, mengi sana, na sijui kama nitamaliza yote. Asha Hussein anasema sio wote, alafu ni zamani kidogo, hali hiyo ilikuwepo miaka hivi karibuni, jaribuni, wengi wao wanapenda. Asha huyo mwanamke anasema wanawake msiogope, jaribuni kusana na mimba yako.
Wajaribu kufanyaje? Ah, yani hata kama haipo au
Ndio utajua hujui ipo ama haipo.
Duh.
Asha anaona kwamba yeye nadhani ni kati waliobahatika kama mke wa Ombeni hapa kwamba bwana ana mimba yake, si ndio?
Yeah.
Sasa Simon Paul anasema kwa sababu huwa tunajiuliza kama ni yangu au imeingiaje, kwa hiyo tunashtuka sana.
Mbona jiulizi kabla? Mbona jiulizi mapema?
Unataka kuuliza swali la Cuba? Sawa. Haya. Emily Kinsindi anasema wacha waendelee kukataa, watawatamani hawa watoto, maana P2 mabinti zetu hazitawacha salama. Wengi hawana nguvu. Harrison Nyata, inategemeana na aina ya gari unayoendesha, nyingine zinakula mafuta. Hiyo naiacha hayo hivyo hivyo. Judith Peter anasema kulea mchezo.
Sasa kulea yeye au ndo huyo mwanaume sasa?
Yani issue ni kwamba ngoja fundi atakuja kuwekea mic yako vizuri, sijui imefanya nini.
Kwa hiyo issue huyu anauliza kulea mchezo?
Kulea sio mchezo.
Sio mchezo eh? Ndio maana mtu anaamua
Kwanza kwa nini watu wanaume wanakataa mimba? Kwa sababu nyingi zimetajwa, lakini kuna moja hajatajwa. Huwa kuna mimba fake nyingi sana
Kuna mimba feki za kutosha.
za kutosha.
Mimba feki ni ipi?
Anakwambia bana na mimba hivi na hivi, unaanza kuhudumia. Unahudumia, unaona kama kweli huenda wewe upo kazi Arusha, yeye ulimwacha Dar es Salaam, umeona?
Au sio eh?
Labda umemwacha labda mkoa mwingine au sehemu nyingine. Hasa vile unaambia bwana na mimba yako, unakubali. Na ushawahi kusikia bwana kuna watu wengi sana washalea matambara, sio umesoma. Kwa hiyo moja kwa moja kila mtu anakuona ukimuambia bwana mimba yako, anakuambia hapana.
Hujaona.
Na wanakukataa juu kwa juu.
Kwa hiyo kama ni yako? Kama ni yako.
Sasa kama ni yangu sasa inaweza kuwa haipo. Inaweza kuwa haipo.
Inaweza ikawa ipo.
Haipo kabisa.
Yaani kama ni mimba yako inaweza ikawa haipo.
Sasa watu wengi washajua saizi watu wanatafuta maokoto kwa njia nyingi. Ndio maana
Okay, sasa Mimi nachotaka kujua hapa Ombeni, tunafanyaje sasa? Kwa sababu kinachoonyesha nahisi kama sauti yako itakuwa imerejea vizuri.
Yeah.
Ehe. Unahisi sasa tufanyeje ili tukae sawa? Kwa sababu wewe umeniambia upande wa wanawake kuna matatizo na wanaume nao wana matatizo.
Wana matatizo, yes.
Wote hapo wana matatizo mbele ya kiti cha hukumu.
Yeah, wote wana matatizo. Kwa sababu wote pia walitakiwa kuzuia hicho kitu kisitokee kama hawapo tayari.
Bado naona sikusikii vizuri kwenye mic. Pole, sijui uliokataa mimba umekufa. Utakuwa umekuroga. Lakini wakati mic yake tunaweka sawa tena, kwenye ukurasa wetu wa Instagram ya East Africa TV pale, ukipita vile vile kuna maoni mengi kweli, maoni ni mengi, maoni yamejaa. Moja kwa moja nikijaribu kupitia JBM_sunflower anasema mimba zetu ni mpaka watoto wazaliwe. Yeye ndo anaona nini, anakubali hiyo mimba. Moja kwa moja Peter Nzota 50 pale Instagram anasema maisha magumu, ndio maana watu wanakataa mimba. Na kweli unajua kuna message Ombeni inawatisha watu, inasema wakati mvua inanyesha na kukumbusha pampasi moja shilingi 500 na utahitaji pampasi kuanzia 3. Unajua watoto kujisaidia ni mara kwa mpaka ni kwa maana kwamba kuna shilingi 2000 kwa siku ya pampasi peke yake.
Ya, ndio.
Anakupigia kwa mwezi ni 60,000. Baadaye atakupiga kopo la maziwa endapo sijui mama atafanya nini na nini. Yaani hesabu ni nyingi. Kwa hiyo mtu anavuka kwenye malengo ya kipato anachokipata kwa ajili ya chakula, kodi, mavazi, anakwenda kuhudumia mtoto. Hicho ndio kinaumiza kichwa.
Wacha nikupee kitu ambacho ulikuwa hujui. Mimi kipindi sina mtoto nilikuwa nawaza kama vile wewe unawaza. Lakini mwisho wa siku ikabidi nianze kutafuta hela nyingi. Hapo ni kuswitch tu.
Okay.
Yaani lazima utafute, yani utafute hela nyingi. Yaani hata kama ulikuwa unafanya kazi moja, uongeze chanzo kingine cha kipato. Sababu ukiogopa kile kitu, maanake wewe utazidi kuwa maskini kila siku. Ila ukikivaa ukaanza kukitafutia hela, utakuta umepata mpaka vitu vingine ambavyo hukutegemea.
Aha. Basi hapa tuseme jambo moja Ombeni. Huenda wanaume sio kwamba wanaogopa kwa ajili ya kulea. Huenda ni aina ya mwanamke aliyemfuata, kwamba huyu mwanamke ni nani? Nina mpango naye gani?
Ya. Tumezungumzia Pampers. Traditionally kule kwetu watu tunakata vile vitenge vinafuliwa, si ndio? Sasa unakuta mwenzako njoo
Of course inaitwa baby diapers.
zile za kufua zile na kuzianika unamfungia tena mtoto, si ndio? Sasa unakuta mwenzako labda njoo tayari njoo kuna makucha marefu na manini yaani sasa unafuta picha, maana yake hapa atakuwa anaona Pampers kila siku. Kwa ndio maana unakuta unasema hii bora tu huyu, yaani unaweza ukaikataa kutokana na aina ya mtu mwenyewe alivyo.
Na
Japo mimi siwezi kukataa, nasema kwa labda wengine wanakataa kutokana labda kitu kama hicho.
labda wengine. Pole mamangu Asna, naona fundi amekuja kurekebisha ila bado sijui kama atakuja tena. Fundi utakuja kweli kurekebisha hapa sauti yake. Lakini nataka nikuulize swali kwa wewe, unaweza ukaoa single mother?
Why not? Sana baki kwa ni mtu.
Yaani hiyo why not ilipoanzia yani.
Kwa sababu kuna kwa sababu ukumbuke kwamba kuna
Okay. Single mother kumbuka amekuja na Wengine wanakuja na mimba. Mimi nishashuhudia mtu ameoa mtu mwenye mimba ya mtu mwingine.
Yeah, wapo.
Nishashuhudia kabisa hivi.
Yeah,
Okay. Wewe unaweza? Yaani kabisa hivi yani.
kuna masingomanzo wana miaka 21, 22.
Kwa hiyo it's all about age, sio kwamba ni single mother au sio single mother.
No, sijamaanisha hivyo. Kuna wengine ni weupe. Umeona?
Sasa tunaona.
Kwa hiyo kuna wengine vile niseme nini, yani intelligent, kwa unakuta ana akili wa kupambanua mambo kibiashara kinini, unakuta kuna vitu vingi vinakuvutia, vision mnafanana, unakuta unamuoa single mother yani.
Sawa. Haya, Hasna, twende hivyo hivyo pamoja kuwa kuna mshike mshike kwenye sauti.
Lakini kuna masingle father, lakini sawa.
Au nani?
Yes. Kuna masingle father wapo. Kwa hiyo kunaweza ikatokea collab ambayo inafanya nzuri yani.
Okay. Kwa hiyo Hasna, tufanye nini ya sasa mambo yakae sawa, kuondoa hizi lawama?
Ni watu tu wawe makini. Yaani watu wawe makini kama hawapo tayari kwa kubebeshana hii mizigo, na wanawake pia waache kutegesha, na wanaume pia waache kutoka kimahusiano na wanawake ambao wanaona kabisa kwamba hamna future. Yaani hamna kitu ambacho amekipanga mbele. Wanaweza watu wakazuia hili jambo lisitokee.
Kwa nini hao wanawake wasiache kutoka na wanaume wasio na future nao?
Yeye anajuaje? Unajua nyinyi ndio mnajua kwa, yani nyinyi ndio mnajua kwamba hapa kuna future au hamna, eh? Au hujui kama hicho kitu kikoje.
Sisi huwa inategemea umekujaje.
Wewe unaweza ukaja kwangu na ukaonyesha kabisa kwamba ndio hivyo, lakini katika kichwa chako ni kitu tofauti sana unakiwaza. Lakini mwisho wa siku pia ibaki kwamba hebu tuzae tukiwa ndani ya ndoa. Yaani hizi mimba zitafutwe zikiwa watu wakiwa wako ndani, ili kuepusha hizi sintofahamu nyingine.
Inaweza mkatafuta ikiwa ndani alafu baada ya mwaka mmoja ndio yenyewe ikapangalanyika, inarudi tena vile vile.
Haina shida, lakini at least
Mimi nafikiri ni tatizo ambalo tangia dunia, sio tangia dunia. Niseme ni tatizo ambalo tangia miaka 90 lipo, watu wanakataa na linaendelea.
Wakataa mimba.
Kwa hiyo kuliondoa dunia inaweza isizunguke. Lakini sema labda lisizidi.
lakini ukisema hiyo miaka unayosema haikuwa kubwa kama sasa hivi.
Lakini kuliondoa
Hiyo miaka ambayo yeye anazungumzia ndio hiyo miaka ambayo utampa mtoto wa mtu mimba na utamuoa. Sijui kama inaeleweka.
Unafungiwa naye ndani.
Lakini sasa hivi unampa mtoto wa mtu mimba na hata kama uambiwe sijui utamuoa utafanyaje, kama hauko tayari ni hauko tayari, na ni kitu ambacho hakiwezekani na mtu hawezi kunini.
Uko tayari kuingia kwenye ndoa?
Yeah, niko tayari.
Open. Kwa utakuwa sio single mother tena. Alright. Jamani, hili jimbo liko wazi na uchaguzi ni tarehe 27 mwezi wa 11, serikali za mitaa.
Na tume ipo huru kabisa.
Sawa, kwa hiyo na unataka kuzungumza nini sasa na wote kwa ujumla, wanawake na wanaume?
Mimi nafikiri mara nyingi inavyotokea issue kama hiyo, kama ulivyoona kwenye wachangiaji wenzetu, ni issue ya kutupiana mpira.
Kuacha kutupiana mpira.
Yeah.
Lakini pia Sam, mimi nilitaka kwenye kumalizia hapo, mimi zaidi napenda kuongea na wanawake wenzangu. Wawe makini, wawe wakali kama hawajajipanga kwa mambo mengine, kwa sababu mwisho wa siku sisi ndo tunaonekana vichaa tunavyolalamika mitandaoni, kanitelekeza, kanikimbia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi kucontrol hii hali ili isiendelee kuongezeka. Kuna watu huwa wanatamani sana kuwa mtu ananifuata mimi, watu wengi wananifuata ananiambia kwamba natamani kuwa single mother, sijui naona kama vile nyinyi mna enjoy.
Naam, naam.
Umeona?
Nakushukuru sana jamani, muda umeniishia. Hasna, asante sana, Ombeni, asante sana. Na ujumbe mkubwa ni kwamba usikatae mimba, unaweza ukamkataa Erling Haaland, mchezaji mkubwa huko mbele. Mimi ni Samson Charles, tukutane tena wakati mwingine.